Ni baada ya kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kutoruhusiwa kuingia katika eneo la Shakahola hiyo jana, ambapo Raila ameikosoa serikali kuhusu operesheni wanayoendeleza katika eneo hilo.
Mimi ni kiongozi wa chama cha kitaifa na nimekuja kwa niaba ya mamilioni ya Wakenya. Naweza kukatazwa? Wakanikataza.
Raila akisema kuwa hatua ya Wizara ya Usalama wa Ndani kuwanyima viongozi, wanahabari na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu ruhusa ya kuingia katika eneo hilo inakwenda kinyume na sheria ya Kenya.
Sasa mimi sikujua ya kwamba wewe unahitaji ati kibali uingie pale ambaye kumekuwa na maafa. Manake pale ambayo kuna maafa ndio inatakikana watu waende huko. Kuenda huko tunaambiwa ya kwamba sasa hii imekuwa ni at operation zone, haitakikani watu waingie huko. Nikasema ni kitu gani ambaye inafichwa hapa? Hata waandishi wa habari hawajakubaliwa kuingia kule Shakahola. Sasa ni uchunguzi gani ambaye inafanyika hapa Shakahola?
Odinga akiongeza kuwa Rais William Ruto hana mamlaka ya kuunda jopo kazi ya kufanya uchunguzi chini ya katiba mpya, akisema kuwa makanisa yanapaswa kufanyiwa uchunguzi wa kuwafichua manabii waongo.
Tangu mwaka 2010 katiba mpya, rais ana uwezo ya kuunda jopo kazi ya kufanya uchunguzi. Hiyo imewekwa chini ya bunge. Rais hawezi kuunda jopo kazi ya kufanya uchunguzi, maana yake executive ni mshukiwa. Hizi makanisa zingine ambazo zinaletwa, hii ambayo hujui nimetoka wapi na hapa ya biashara, mpaka zikaguliwe ili yale mazuri yawaachiliwe waendelee mbele na yale mabaya watolewe.
Aidha, Raila alisema kuwa ameipa kamati inayofanya mazungumzo siku 30 kukamilisha mazungumzo hayo na kuwasilisha ripoti yao, la sivyo watarejea maandamanoni.
Na tumewapatia siku 30, siku 30 wakutane, wajadiliane, watoa ripoti, watuletee sisi, na mpaka iwe ripoti ya kuridhisha. Wasipokubaliana hapo, sisi tunarudi kwa kiwanja.
Viongozi walioandamana na Raila wakikashifu hatua ya Rais William Ruto ya kuunda jopo kazi la kuchunguza matukio ya Shakahola, wakisema kuwa wanapaswa kufukua makaburi yote kabla ya kuanza uchunguzi, wengi wakionekana kumtetea mhubiri Ezekiel.
Kwa sababu Mackenzie alipatikana ameua watu, hasa pasta wengine wanashikwa ili kudivert attention ya yale yaliyofanyika pale.
Sisi tunaiuliza serikali ya Kenya Kwanza, kuna jambo gani ambalo wao wanaficha? Na kuna jambo gani ambao wanafanya mpaka Raila Amolo Odinga wanamkataza asiingie pale ndani? Watu wa media wamekatazwa, hawawezi kuingia pale ndani.
Raila na wandani wake walizungumza haya katika hafla ya mazishi ya Daniel Mwachiri katika kaunti ya Kilifi. Dennis Mwendwa, Undugu TV.